Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 10 katika msimu huu wa pili wa simulizi yetu nzuri ya Gobole la Urithi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Edgar Mbogo. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 9 tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo akiwa ameshaanza kupata wasiwasi na yule mrembo ambaye alikuwa amemuona pale katika hoteli ya New Songea Hoteli, na huku akijiapiza wazi kabisa kwamba lazima amfuatilie yeye pamoja na mrembo Sarafina ambaye alikuwa ameshaanza kupata hofu na yeye. Lakini pia wakati wazazi wake na Rafael Maembe wakipanga kuwapatia bunduki kubwa kwa ajili ya ulinzi wao binafsi watoto wao pale ambapo atakapokutana na hatari za mrembo moja Gobole, huku vijana wenyewe sasa mpango wao wa siku hii ya leo ulikuwa ni kutoka kwenda sehemu kwa ajili ya kuenjoy. Na hapa nawazungumzia kijana Arnold Ngusa, Peter Mkereja pamoja na Rafael Maembe, wakimwacha mwenzao Abbasi Makunja kwa sababu yeye alikuwa anaishi katika mtaa wa mbali kidogo na mitaa hii ambayo wao walikuwa wanaishi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 10. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea tena upande wa pili, Rafael Maembe maarufu kama King, mida hii alikuwa chumbani kwake tu anaendelea kutazama filamu, na huku alikuwa anakunywa pombe na kuvuta sigara bila kusahau bangi. Muda wote kichwani mwake alikuwa anaendelea kuanza kuhusu ukaaji wa ndani, kwa sababu leo kutoka asubuhi mpaka sasa hivi alikuwa anajiona kama vile alikuwa amekaa mwaka mzima bila kutoka nje. Lakini sasa wakati anaendelea tu kuanza hayo yote, mara akaona simu yake ilikuwa inaita, akaichukua kivivu na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Du, ni Peter huyu. Na sijui atakuwa amechoka kukaa ndani ama vipi. Alikuwa anajisemea vile tu Bwana King, na huku alikuwa anapokea simu na kuiweka sikioni. Niambie Peter, naona toka asubuhi mida hii ndo unakumbuka simu. Alikuwa anazungumza vile Rafael Maembe, na huku alikuwa anaachia kicheko cha kivivu. Ni hatari sana kaka, yani hapa penyewe amenisumbua sana Arnold. Nilikuwa nimekaa zangu ndani kama mfungwa tu muda wote. Alikuwa anazungumza vile Bwana Peter akionekana kuwa na furaha ya kiwango cha juu kabisa. Na hiyo inamshangaza kidogo Bwana Rafael Maembe ambaye hakutegemea kuona ama hata kusikia mmoja wao akiwa na furaha kiasi kama kile. Na hiyo ni kutokana na mambo jinsi yalivyokuwa yanaendelea. Vipi lakini mwanangu, wewe umeshazoea kujifungia ndani au? Mbona naona una shangwe la kufa mtu kama hivyo? Alikuwa anauliza vile swali Bwana King kwa sauti ambayo ilikuwa na mshangao. Kaka, kifungo cha wapi bwana? Sisi tupo kitaa sasa hivi. Tumeshawapanga wakina Mina, leo ni mwendo wa bata tu la barabarani. Alisikika Peter kutoka upande wa pili wa simu, alikuwa anazungumza pale kwa furaha. Na hiyo ilimsisimua sana Bwana King ambaye huyu sasa alijikuta alikuwa anainuka ghafla pale kitandani ambapo alikuwa amelala. Mpo na gari gani kwani Peter? Alikuwa anauliza vile swali Bwana King ambaye sasa alikuwa anaanza kuchagua nguo zake. Tupo na mnyama teza ise, tuko mitaani huko tunakula bata tu. Alikuwa anajibu vile Bwana Peter kwa sauti ambayo ilikuwa na uchangamfu, akiwa anamaanisha kwamba walikuwa na gari aina ya Toyota Altezza. Basi haina noma Peter, naandaa haisi hapa, mpigieni ya basi mwambie kwamba tutampitia pale home, au sio? Alikuwa anazungumza vile Bwana King kabla ya kukata simu na kisha kuelekea bafuni. Akili yake sasa ilikuwa imeshatulia mara baada ya kuona alikuwa ameshapata wafadhali wa kwenda kuburudisha akili yake huko pamoja na wenzake. Lakini tukirejea tena pale hotelini New Songea Hoteli, ambako bado tunamuona Arvin Mchopa akiwa pamoja na Dr. Linda Alexander kwenye meza yao, na huku Inspector Revocatus Balongo naye alikuwa kwenye meza yake pamoja na Abigaili, na kila mtu alikuwa anaendelea tu na burudani zake kama kawaida, kama ambavyo ilikuwepo mwanzo.
Inspekta Revocatus Balongo akiwa mezani kwake pamoja na mrembo Abigaili walikuwa wanaendelea tu kuzungumza kuhusu penzi lao jipya. Revocatus, nikuulize kitu? Alikuwa anauliza vile swali Abigaili, na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Niulize tu wala usijali. Inspekta Revocatus alikuwa anajibu vile huku alikuwa anamtazama Abigaili usoni. Hivi una mke? Alikuwa anauliza vile swali Abigaili, na huku alikuwa anaendelea kujichekesha mwenyewe. Kusema kweli kabisa bado sijaoa. Na kama ningekuwa nimeshaoa tayari basi nisingeweza kabisa kukufuata wewe. Licha kwamba nimetokea kukupenda sana. Alikuwa anajibu vile Inspekta Revocatus. Abigaili anaacha tabasamu pana sana usoni mwake na kisha anazungumza. Sawa basi. Na kusema kweli kabisa hata mimi nimekupenda sana. Na nitakupenda sana pia, ili mradi tu usinisaliti. Alikuwa anazungumza vile Abigaili akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amejawa na mapenzi mazito kwa kijana Revocatus. Basi usijali kabisa kuhusu yule mpenzi, na kuhakikishia kwa asilimia zote 100 kwamba niko na wewe kila wakati. Na ukitaka kuniona, ukitaka kunipigia simu ama hata kuja nyumbani kwangu, basi muda wote ule wanaweza kuja tu. Wewe ndio mwanamke mwenye haki miliki zote juu yangu mimi kuanzia sasa. Alikuwa anajibu vile Inspekta Revocatus Balongo ambaye hakujua kabisa kwamba uwepo wake mahali pale uliwafanya Dr. Linda Alexander pamoja na Arvin wasiondoke mahali pale mpaka sasa. Basi sawa, twende zetu basi ili kusudi ukaendelee na kazi zako au? Alikuwa anazungumza vile Abigaili akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu mwenye furaha kubwa sana. Ni wazi alikuwa amefurahia sana kukutana na Inspekta Revocatus siku ya leo. Na kusema kweli kabisa nafurahi sana kukupata mwanamke ambaye unajali kazi yangu pia. Nakupenda sana Abigaili. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus akionyesha furaha kubwa pia. Ukweli ni kwamba Arvin Mchopa pamoja na Linda Alexander wakiwa pale mezani kwao, licha ya kwamba walikuwa wanazungumza mambo mengi ambayo yalikuwa na wahusu wao, lakini bado macho yao yalikuwa kule mezani kwa Inspekta Revocatus Balongo. Walikuwa na vizia ili kusudi aondoke, alafu wao waweze kumfuatilia Abigaili mpaka nyumbani kwao ili kusudi wakaweke mtego wa kumwinda Bwana Peter Mkereja. Jana ulijisikiaje kulala kitandani? Alikuwa anauliza vile swali Linda, na huku alikuwa anaachia kicheko cha chini chini, kicheko ambacho kilikuwa kimeambatana na aibu. Nilijisikia kawaida tu, kwani kuna kitu gani? Alikuwa anajibu vile Arvin akiambatanisha na swali, japo macho yake yalionyesha kama alikuwa anajistukia. Unataka kusema ukweli kabisa kwamba hukujisikia kitu? Mbona uliamka kama vile sasa kama hujajisikia kitu? Alikuwa anauliza vile swali Daktari Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na mashaka. Kwa sasa wewe ulikuwa unadhania nini? Anauliza vile swali Arvin Mchopa, na wakati huu wote walikuwa na kunywa waini. Mbona kama ulitamani ile jana usiku? Alikuwa anazungumza vile Linda kwa sauti ya kukosoa na kumfanya Arvin ajistukie mwenyewe na kujikuta alikuwa ameachia kicheko cha masikitiko, hasa alipokumbuka hali ambayo alikuwa ameamka nayo leo asubuhi. Lakini si unajua kwamba mimi pia ni binadamu na tena mwanaume, kwa hivyo hali kama ile ni hali ya kawaida tu wakati wa kuamka. Alikuwa anazungumza vile Arvin kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa kidogo, ni kama vile inamgusa Linda ambaye katika hali ya kutokujielewa anaingiwa na huruma kidogo. Lakini si unatakiwa kuwa mvumilivu eh? Si ulisema kwamba unataka mimi niwe mke wako? Alikuwa anazungumza vile Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na kukwepa lawama, japo ilikuwa inambembeleza Arvin kwamba asiwe na huzuni. Lakini sasa kabla Linda hajamaliza kuzungumza, anamuona Arvin alikuwa anashtuka ghafla na kisha kutoa simu yake mfukoni, alafu anaitazama ili kusudi kuona ni nani ambaye alikuwa anampigia. Anapoona jina la mpigaji ananyanyua uso wake na kisha kumtazama Linda ambaye pia anastuka kidogo. Ni nani huyo anapiga? Alikuwa anauliza vile swali Linda. Ni Rose ndio ambaye anapiga.
Ni wale wa kule Makimakuluga Motel. Alikuwa anajibu vile Arvin. Hapo sasa wanatulia kwa sekunde chache, na huku walikuwa nafikiria, na simu bado ilikuwa inaendelea kuita tu mpaka inakata. Hapo sasa wanaona kulikuwa na missed call kama mbili za huyo huyo Rose. Sikia sasa Arvin, mtajie gereji yoyote ile yenye mchanganyiko wa watu wengi, ili kusudi hata sisi tuende hapo tukawaone hao polisi ambao wanatufuatilia. Alikuwa anazungumza vile Linda. Na itakuwaje kama tukienda hapo na kisha wakatuona? Alikuwa anauliza vile swali ya Arvin akionyesha wasiwasi mkubwa katika moyo wake. Si tutakwenda na gari jipya bwana, hawataweza kabisa kutujua. Lazima tufanye jambo ambalo litaweza kuwafanya waache kabisa kutufuatilia. Alikuwa anazungumza vile Linda, na wakati ule ule wanamuona Inspector Revocatus Balongo pamoja na Abigaili walikuwa wanainuka pale kwenye viti ambavyo walikuwa wamekalia na kuanza kuelekea nje. Hao wanatoka sasa, tuache wapotee potee kidogo na kisha na sisi tuondoke. Alikuwa anazungumza vile Arvin, na wakati ule ule simu yake ilianza kuita tena upya, na mpigaji alikuwa na yule yule Rosie wa Makimakuluga Motel. Kwa sasa mimi napokea simu na msikilize tu anasemaje. Alikuwa anazungumza vile Arvin, na Linda akamkubalia kwa kichwa kwamba apokee simu. Huku upande wa pili, yani Makimakuluga Motel, Rosie akiwa ofisini kwake, yani kwenye ofisi ya muhasibu wa hoteli hii kubwa yenye hadhi kubwa hapa Songea, simu yake ilikuwa sikioni tu na alikuwa anampigia Arvin Mchopa bila kuwa na mafanikio. Kwa kupitia dirishani anaweza kuliona gari la polisi lilikuwa linaingia kwenye maegesho ya magari na kisha linasimama nje ya hoteli. Rosie anaingiwa na woga mkubwa mno kwa sababu alikuwa anajua kabisa hawa polisi ni kitu gani ambacho alikuwa anafuata hapa, kitu ambacho bado hajakipata mpaka sasa, kwa sababu alikuwa ameshapiga simu mara 4 kwa Arvin Mchopa na mara zote simu hiyo haikuwa imepokelewa. Rosie akiwa na simu sikioni ambayo ilikuwa inaendelea kuita bila kupokelewa, anatazama hili gari la polisi kwa dirishani ambalo alishalitambua vizuri kabisa kutokana na uwepo wa askari wawili nyuma ya gari hilo, na huku alikuwa amevalia nguo za kiraia. Sasa Rosie anaona polisi walikuwa wanashuka kwenye gari na kisha mmoja aliyeshuka kutokea mbele anaanza kutembea kuingia ndani kwa mwendo wa haraka haraka, na kwa bahati nzuri kwake simu inapokelewa upande wa pili. Alo dada Rosie. Ilikuwa ni sauti ya kijana Arvin Mchopa kutoka upande wa pili wa simu, sauti ambayo hakuipatia kabisa nafasi ya kuzungumza sana. Akadakia pale pale Rosie. Kaka Arvin, sikiliza vizuri kabisa nikwambie. Hao jamaa wanakuja na wanataka kukutegea ili kusudi wakukamate. Naomba niambie nifanye kitu gani, kwa sababu sijui kabisa umewafanya kitu gani, na wanakuja tena hapa kwa ajili ya kuniulizia kama nimewasiliana na wewe. Alikuwa anazungumza vile Rosie kwa sauti ya chini iliyokuwa na wasiwasi mwingi, na alikuwa anazungumza haraka haraka kama cherehani. Sawa, sasa sikia Rosie, hao polisi ni hatari sana hao. Usionyeshe kabisa kama umeniambia chochote juu yao. Cha msingi wewe waambie tu kwamba waende kwa fundi Michael pale ujenzi pale, ndipo watanikuta mimi. Waambie tu hivyo. Alikuwa anazungumza pale Arvin kwa sauti ya kutulia. Lakini sasa Arvin, utafanyaje wakati wanataka kukukamata? Na itakuwaje kama nini nikiwaambia hivyo na usipoenda hapo, yani wakaenda wakakukosa pale? Mimi si nitakuwa nipo kwenye matatizo kwamba nimewadanganya sasa. Alikuwa anauliza pale swali Rosie kwa sauti ya chini iliyokuwa na tahadhari kubwa. Sikia Rosie, nitawaambia mimi mwenyewe. Kwa hivyo wakija tu hapo wewe nipige simu na kisha nitakuelekeza nilipo mbele yao kabisa, ili kusudi wajue kwamba naelekea huko kweli. Na wewe utaonekana kwamba hujawadanganya kwa sababu nimezungumza mimi mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na wakati ule ule vikasikika vishindo vilikuwa vinasogelea mlango wa ofisi yake. Kaka Arvin, nafikiri kwamba wameshafika tayari. Nitakupigia simu sasa hivi hapa, usikae mbali kabisa na simu, sawa? Alikuwa anazungumza pale Rosie na kisha kukata simu. Wakati ule ule mlango ukagongwa mara mbili. Rosie akaruhusu mtu aingie kwa sauti ya kujikaza, na mlango kweli kabisa ulifunguliwa na Koplo Rahimu Mtauni aliingia, na huku alikuwa amekunja kweli kweli sura yake. Oh, karibu sana kaka. Rosie alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anajitahidi kuonyesha uchangamfu.
Kopro Mtauni anaingia kimya kimya na kusogelea mbele ya meza. Vipi, alikupigia simu yule mpuuzi ama bado hajakupigia simu? Alikuwa anauliza vile swali Kopro Mtauni kwa sauti ambayo haikuwa na dalili yoyote ya urafiki. Bado hajapiga kabisa simu. Labda nimpigie tena mimi kama tutampata. Alikuwa anazungumza vile Rose, na huku alikuwa anachukua tena simu yake na kupiga, na huku alikuwa anaweka sauti ya wazi kabisa. Rose pamoja na Kopro Mtauni wanasikia simu ilikuwa inaita upande wa pili. Wanasubiria kwa sekunde chache na kisha wanaona simu inapokelewa, na huku sauti ya muziki laini ilikuwa inasikika katika eneo tulivu ambalo mpokeaji anaonyesha alikuwepo. Halo dada Rose, vipi? Naona nilikusahau kabisa, sikuwa nimekutafuta tena toka muda ule. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Arvin Mchopa kutoka upande wa pili wa simu. Rose anashukuru sana kwa uongeaji wa Arvin, ambao kama ungemsikia vile ambavyo alikuwa anazungumza ungesema kwamba ni kweli kabisa walikuwa hawajazungumza kwa muda mrefu. Yaani kusema kweli kabisa mambo unayonifanyia Arvin sio mazuri kabisa. Ama ndo kusema kwamba unamwogopa wifi yangu? Maana anaonekana kwamba ni mtata sana. Alikuwa anazungumza vile Rose kwa sauti ya kuchangamka. Kusema kweli kabisa wifi yako yuko kama jua. Yaani kila sehemu lazima apatikane tu. Alikuwa anajibu vile Arvin na kumfanya Rose acheke kidogo. Hapo sasa Kopro Mtauni akamkazia macho Rose akimtaka aulize maswali ya msingi na sio kuchekacheka tu kwenye simu. Na ni kweli kabisa Rose anagundua hilo. Okay, sawa. Kwa hivyo sasa kaka Arvin tutaonana wapi? Alikuwa anauliza pale swali Rose kwa sauti ambayo ilikuwa na uchangamfu vile vile, lakini ilikuwa ni sauti yenye kujikaza. Ya, usijali kabisa, kuonana lazima tuonane tu. Kwa nini tusionane? Sema sasa kuna kitu nafanya mara moja hapa, lakini baada ya lisali moja nitakuwa pale ujenzi kwa fundi Michael pale. Kwa hivyo utakuja tu tuonane, wala haina shida kabisa dada Rose. Alikuwa anasikika Arvin akiwa anazungumza kutoka upande wa pili wa simu. Kopro Mtauni anamtazama Rose na kumwambia kate simu. Basi sawa kaka Arvin, baadaye basi. Anazungumza vile Rose na kisha kukata simu. Sasa nifanyie mpango wa chakula hapa pamoja na vijana wangu. Tupo kama wanne hivi. Alikuwa anazungumza vile Kopro Mtauni kabla ya kuanza kutembea kuelekea nje ya ofisi. Rose naye alikuwa anamfuata. Usiwe na shaka kabisa kaka. Wacha nitoe maelekezo kwa msimamizi wa chakula ili kusudi awahudumie. Alikuwa anazungumza vile Rose na huku alikuwa anasimama karibu na mlango akimsubiria Kopro Mtauni atoke, na yeye akaufunga mlango na kisha alipiga simu kwa msimamizi katika upande wa chakula, akampatia maelekezo ya chakula na kisha akapiga tena simu kwa Arvin. Tukielekea tena upande wa pili, tayari vijana wanne walikuwa ndani ya gari aina ya Toyota Hiace toleo jipya kabisa lenye vioo vyenye makaratasi ya giza maarufu kama tinted, ambalo sasa linawafanya vijana hawa wanne pamoja na wanawake wanne wasionekane kiurahisi kabisa kwa mtu ambaye alikuwa nje. Dereva alikuwa ni kijana King Rafael Maembe mwenyewe, na kila mmoja wao alikuwa anaonekana akiwa na chupa ya pombe mikononi, na huku kreti sita za bia zilikuwa katika upande wa siti za nyuma kabisa, sambamba na boksi mbili ambazo zilikuwa na chupa mbili za pombe kali. Mioshi ya sigara pamoja na bangi ilikuwa inafuka ndani ya gari muda wote. Sauti kubwa ya muziki ilikuwa inasikika ndani kwa ndani, na wote walikuwa wanaonekana kuwa na furaha. Usingeweza kujua kabisa kwamba vijana hawa wanne walikuwa wamempoteza rafiki yao Abdalla Mdungi siku ya jana tu usiku. Ndani ya gari hii kuna mambo mazito yalikuwa yanaendelea. Wanawake walikuwa wanawanyonya wanaume dudu zao, kitu ambacho King alikuwa anakikosa kwa wakati huu ambao alikuwa anaendesha gari. Basi tutafute sehemu fulani tulivu alafu tukatulie pamoja. Leo hakuna kutawanyika tawanyika ovyo aisee. Tukitawanyika iwe moja kwa moja kabisa nyumbani. Si unajua tena mtaani kuna hatari kubwa sana eh. Alikuwa anazungumza vile bwana King Rafael Maembe, na huku alikuwa anazidi kuendesha gari kukatiza katika mitaa mbalimbali ya jiji la Songea. Ni ukweli kabisa King. Unafikiri kwamba jana Dula angekuwa pamoja na sisi angekutana na huyo kahaba? Asingekutana naye kabisa yani. Alikuwa anazungumza vile basi akiunga mkono kile ambacho King Rafael Maembe alikuwa amezungumza.
Yaani kuanzia sasa hivi tukitoka tutakuwa tunatembea hivi hivi tu, na hii bastora inakuwa karibu muda wote. Alikuwa anazungumza vile King. Kwa sasa jamani, tunaelekea wapi? Anauliza vile swali mwanamke mmoja ambaye alikuwa siti ya mbele pembeni ya King Rafael Maembe, na huyo alikuwa ni mwanamke maalum kwa ajili ya King. Tunaelekea kule Maembe Forest, alizungumza vile King akiwa anataja hifadhi ndogo ya wanyamapori ambayo hii inamilikiwa na baba yake mzazi Mzee Patrick Maembe. Hifadhi ya Maembe Forest ambayo ipo kilomita 4 kutoka barabara kuu ambayo inakwenda mkoa wa Njombe na Iringa. Ni sehemu ambayo imehifadhi wanyamapori pamoja na ndege wa kila aina, na huku kulikuwa na hoteli na sehemu za kupumzikia, lakini pia kuna mabwawa ya kuogelea pamoja na michezo ya watoto. Ni sehemu ambayo pia kwa siku za weekend kama hizi huwa kunakuwa na watu wengi kweli kweli kutoka sehemu mbalimbali za mji huu wa Songea pamoja na miji ya jirani, na huku baadhi ya shule hutumia sehemu hii kuwaleta wanafunzi kuja kuchangamsha akili zao kwa siku za mwisho wa wiki kama leo. Lakini pia tukirejea huku nyuma, mabatini ya Matogoro, karibu kabisa na gereji ya Mwarabu, njia panda ya kwenda katika mtaa wa Uzunguni, tunaliona gari Toyota Carina TI lilikuwa linasimama pembeni kabisa ya barabara, na kisha zinapita dakika kama 4. Ndipo sasa mlango wa upande wa kushoto wa gari unapofunguliwa na kisha anashuka bidada Abigaili ambaye huyu anaonekana alikuwa ni mwenye uso wa furaha sana siku ya leo. Sawa basi, ukifika utanijulisha. Anasikika anazungumza Abigaili mkireja, akizungumza kwa sauti ambayo ilikuwa na furaha na uchangamfu pia. Usijali kabisa mpenzi, nikifika tu basi nakupigia simu. Sauti ya kiume kutokea ndani ya gari Toyota Carina TI inasikika, na kisha gari linaanza kuondoka taratibu kufuata barabara ambayo ilikuwa inakwenda mjini. Abigaili anaanza kutembea kufuata barabara ambayo ilikuwa inaelekea Uzunguni. Wakati huo linaonekana gari dogo jeusi Toyota BMW S6 lilikuwa linakata kona kushoto na kuelekea upande ambako alikuwa anaelekea Abigaili, na linatembea taratibu kwa spidi ya kilomita 20 ama 25 kwa saa. Abigaili analitazama hili gari zuri ambalo linaonekana kwamba lilikuwa jipya kabisa. Alikuwa hajawahi kabisa kuliona mtaani kwao, kwa sababu katika mtaa huu alikuwa anayajua karibia magari yote ambayo ndio yalikuwa yanamilikiwa na watu wa mtaani kwao. Abigaili anajaribu kutazama ndani ya gari ili kusudi amuone mmiliki wa gari hilo alikuwa ni nani, lakini anashindwa kuona chochote kwa sababu vioo vya kwenye milango yote ya gari vilikuwa vimewambwa na karatasi la giza maarufu kama tinted. Anaachana na hili gari kwa sababu kupanga na kuchagua. Pengine hata yeye akimwomba baba yake amnunulie, basi anaweza kumnunulia kweli. Usichokijua ni kwamba licha ya leo kutembea kwa mguu mara kwa mara, ikiwa ni sehemu ya mazoezi kwa msichana huyu Abigaili aliyetokea kwenye familia iliyokuwa na uwezo, lakini Abigaili ni kama vile ilivyokuwa kwa kaka yake ambaye alikuwa amenunuliwa Subaru Impreza. Yeye pia alinunuliwa Toyota Wish na baba yake, ambalo hili huwa analitumia mara chache sana, hasa anapokuwa na safari za sehemu zenye watu wengi na sehemu ambayo labda atahitaji kubeba mzigo. Abigaili analiona hili gari dogo zuri linazidi kutembea kuelekea mbele zaidi hadi sasa linapokaribia mtaani kwao kabisa, na kisha linakata kona upande wa kulia na kuingia mtaa wa pili, likiwa linafuata barabara ambayo inakwenda kutokea barabara kuu ya kuelekea mjini. Abigaili akiwa hajui lolote kuhusu gari hili, anazidi kutembea taratibu, na huku furaha ilikuwa imemjaa kichwani mwake. Alikuwa anawaza kuhusu penzi lake jipya tu. Alikuwa anawaza kuhusu mwanaume wake Revocatus Balongo ambaye anamuona wazi kabisa kwamba alikuwa ni kijana mpole mwenye upendo wa kweli na mwenye kujiheshimu pia. Abigaili anakatiza kwenye ile barabara ambayo ilikuwa inachipuka kuelekea upande wa barabara kuu. Hakuwa ametazama kulia kwake, kwa sababu kama angetazama upande huo, kwa hakika kabisa angeliona hilo gari dogo jeusi. Yeye anatembea kuelekea nyumbani kwake, na huku mara kwa mara alikuwa anatazama simu yake kuhakikisha kwamba ilikuwa na network ya mavipi, kwa sababu hakuwa anataka kabisa kuona Inspector Revocatus anapiga simu alafu anamkosa hewani. Abigaili anapokatiza tu kwenye ule mchepuko wa barabara katika upande wa kulia kwake, hapo ndipo sasa BMW S6 linageuka na kurudi kule ambako lilikuwa limetokea, mpaka Abigaili anapolifikia geti la nyumbani kwao na kufunguliwa mlango, Ndipo sasa BMW S6 jeusi linapotokea kwenye maungio ya barabara linasimama kwa sekunde chache mpaka Abigail anapoingia ndani kabisa, nalo linaonekana kuondoka likikata kona upande wa kushoto na kurejea upande wa gereji ya Mwarabu. Hao waliokuwa ndani ya hili gari jipya BMW S6 walikuwa ni Arvin Mchopa pamoja na Dr. Linda Alexander, ambao kusema kweli kabisa walikuwa wametulia tu ndani ya gari ambalo lilikuwa ni gari dogo lenye kuvutia ambalo lilikuwa na hadhi ya kupumzikia tofauti na lile Land Rover 110 ambalo lilikuwa ni chakavu na halifai. Gari hili ukiwa ndani yake ungepata kiyoyozi, muziki mzuri, ungetazama video, siti zenye mneso na kila kitu ambacho unakihitaji katika mapumziko. Kwa sasa Arvin, tunaelekea wapi? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Linda ambaye alikuwa amekaa siti ya abiria wa mbele. Kwanza kabisa tulipeleke Land Rover kule nyumbani na kisha tuende gereji kabla hatujaanza kumfuatilia Peter. Alikuwa anajibu vile Arvin Mchopa ambaye alikuwa anaendesha gari. Sawa, lakini sasa lazima tufanye haraka haraka kwa sababu ni muhimu sana kuwapata hawa polisi wanaotufuatilia. Alikuwa anazungumza vile Linda kwa msisitizo, na huku alikuwa anaelekea katika upande wa New Songea Hotel ambako angeenda mbele kidogo kwenye maegesho ya nje ya chuo cha walimu ambako ndio walikuwa wameliacha gari Land Rover 110, na kisha Linda ataliendesha hili BMW na Arvin ataliendesha Land Rover 110 na kisha waelekee shambani kwa Babu Mchopa. Tukielekea tena upande wa pili, Toyota Hiace lenye muundo wa kisasa kabisa, yani new model, lilikuwa njiani muda huu kwa mwendo wa kasi, na safari ilikuwa inaendelea tu kuelekea upande wa kaskazini mwa mji wa Songea, na sasa walikuwa wanalipita daraja la mto Luhuila B na kupanda kipando cha kuelekea Mshangano. Wanapomaliza mpando huo, wanakutana na mchepuko wa barabara upande wa kushoto wenye bango kubwa ambalo lilikuwa na maandishi makubwa Maembe Forest, ambalo hilo limeambatana na picha yenye vivutio mbalimbali vya kitalii kama vile wanyama pamoja na majengo ya hoteli, mabwawa ya kuogelea na aina mbalimbali za vyakula pia. Wao sasa wanakata kushoto kuifuata barabara nzuri ambayo hiyo imekatiza katika msitu, ambayo licha ya kwamba ilikuwa ni barabara ya vumbi, lakini pia ilikuwa imetengenezwa vyema kabisa kwa kiwango cha changalawe. Wakiwa wamebakiza kilomita kama 4 kufika sehemu ya utalii, na huku walikuwa wanapishana na magari machache ambayo yalikuwa yanatoka katika upande huo. Ndani ya gari hili, msikilizaji, mambo mazito yalikuwa yanaendelea, tofauti kabisa na vile ambavyo tuliona mwanzo, kwa sababu sasa hivi ni dereva King Rafael Maembe pamoja na mwanamke wake ambao walikuwa mbele ndio pekee ambao walikuwa hawafanyi lolote. Lakini sasa ukiachilia mbali wakina Abasi, Peter pamoja na Arnold ambao walikuwa siti za nyuma wakifanyana michezo ya kimahaba na wanawake wao kwa kunyonyana ndimi zao na sehemu nyeti, na huku wanakunywa pombe na kuvuta bangi na sigara. Lakini huku mbele King Rafael Maembe yeye alikuwa anaendesha gari, na huku sehemu zake za siri zilikuwa nje, zilikuwa zinachezewa tu na huyo mwanamke ambaye sasa alikuwa anaonekana alikuwa anateremsha suruali yake ya kubana mpaka mapajani na kisha kunyanyua mguu mmoja na kufanya kitumbua chake kionekane wazi. Mkono mmoja alikuwa anachezea dudu ya King na mkono wake mmoja alikuwa anachezea kitumbua chake. Sasa basi wakiwa wamezama katika michezo kama mkono mmoja akichezea dudu ya King na mkono mmoja akichezea kitumbua chake. Sasa basi wakiwa wamezama katika michezo hiyo ya kufanyana ndani na tena chumbani kabisa, na huku wao wakifanyana ndani ya gari, na huku gari lilikuwa limeshika kasi na kufanya baadhi ya magari yanayokuja upande wao kuhangaika kutafuta sehemu ya kujibanza ili kusudi wao wapite. Ghafla kwenye kona moja kipofu Bwana King anastuka mbele kulikuwa na Toyota Coaster ambalo hilo lilikuwa na rangi ya njano, lilikuwa linakuja kwa mwendo mkali kweli kweli.
King akajua kwamba kama akilivaa uso kwa uso basi hakuna hata mmoja ambaye angetoka mzima. Kwa sasa akachepusha gari kidogo upande wa kushoto kwake, na ndivyo alivyofanya dereva pia wa hili gari Toyota Coaster, basi dogo ambalo lilikuwa na rangi ambazo hizo zinatambuliwa kabisa kwamba ni alama ya kuwa ni gari la shule. Lakini sasa hiyo haikusaidia kitu, kwa sababu magari haya yote mawili yalikutana ubavu kwa ubavu, yalikuanguana kwa nguvu, na huku zilikuwa zinafuatiwa kelele za wanafunzi na walimu wao huko ndani, kama ilivyokuwa kwenye hili Toyota Hiace ambapo huko ndani pia kelele za wanawake zilikuwa zinasikika. Dakika 5 baadaye tayari walimu na wanafunzi ambao umri wao ulikuwa ni kati ya miaka 4 mpaka 14 walikuwa wameshaanza kushuka kwenye hilo gari ambalo lilikuwa na maandishi meusi ubavuni yaliyokuwa yanasomeka Haure Pre and Primary School. Na huku wakiwaona vijana kadhaa wanawake na wanaume nao walikuwa nashuka kutokea kwenye gari dogo Toyota Hiace, lakini walikuwa katika mtindo wa kushangaza kidogo. Vijana wale ambao walikuwa wanatoka kwenye gari na huku wakiwa na chupa mikononi, baadhi yao walikuwa katika hali ya nusu uchi kabisa, sio wanaume wala wanawake, kwa maana kwamba walikuwa wamesahau kuhifadhi viungo vyao vya uzazi ndani ya nguo zao, kwa sababu wanaume walishuka na dudu zao zilikuwa nje, na huku walikuwa wanayumba kwa wengi ambalo walikuwa nalo, na huku wanawake kama sio maziwa yao kwa nje, basi wengine waliacha kabisa mpaka vitumbua nje. Walimu wanashindwa kabisa kuwaziba wanafunzi macho kutokana na kwamba walikuwa ni wengi. Wanabakia tu kutazama hii video ya bure kabisa mbele yao. Wakati huo pia kuna mwalimu mmoja anaamua kupiga simu kwa mkurugenzi wa shule kumjulisha kile ambacho kilikuwa kimetokea, ili kusudi aweze kuleta polisi waje kupima ajali na kutoa maamuzi. Kwa haraka haraka katika eneo hilo hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ameumia. Lakini King pamoja na wenzake japo walikuwa wamelewa, lakini wanakumbuka kwamba walitakiwa kuhifadhi zana zao za kilimo cha watoto ndani ya nguo zao. Kwa sasa kwa haraka haraka wanajiweka sawa. Kitendo hicho kilikuwa kina maana kubwa sana kwa kina King, ambao hao walipishana kidogo sana na kamera ya simu ya mwalimu mmoja ambaye huyu aliamua kulichukua tukio hilo kwa kutumia simu yake. King Rafael Maembe anageukia gari na kisha kufunua kimkebe cha kwenye dashboard na kisha anachukua bastora yake. Wewe mpumbavu, ni kwa nini huendeshi gari kwa tahadhari? Ilikuwa ni sauti ya King ambaye huyu alikuwa anatembea kumfuata dereva wa gari hili ambaye alikuwa anatazama gari lake kuona lilikuwa limeharibika kiasi gani. Ukweli ni kwamba huyu dereva wa gari la shule pamoja na hawa walimu mwanzo hawakujua kabisa hawa waliowasababisha ajali walikuwa ni akina nani. Lakini sasa ile dereva ananyanyua uso wake kumtazama huyu ambaye alikuwa anamsemesha, anamuona alikuwa na King Rafael Maembe na anamtambua mara moja pale pale. Hapo sasa dereva huyu ambaye licha kwamba alikuwa anajua mwenye makosa alikuwa ni King mwenyewe, lakini sasa aliamua kuwa mpole tu kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa huyu kijana alikuwa ni mtu wa namna gani. Samahani sana kaka, sikuwa nimeliona gari lako. Nimestukia tu tupo. Dereva hakupewa nafasi ya kumalizia kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, kwa sababu alistukia kitu chenye ncha kali kilikuwa kinapenya kwenye bega lake la kushoto na ulikuwa unafuatiwa na mlio wa risasi. Hapo sasa zilisikika kelele za mayowe kutoka kwa wanafunzi na walimu wao pia, na huku wengine walikuwa wanatawanyika na wengine walikuwa wanakimbilia kwenye gari, akiwemo yule mwalimu ambaye alikuwa ametoa simu yake ili kusudi achukue video. Ni kitu gani tena hicho kimepasuka? Alafu mbona kama nasikia kelele za watoto, kuna kitu gani kimetokea? Mkurugenzi wa shule anauliza swali kutoka upande wa pili wa simu. Lakini mwalimu huyu ambaye alikuwa anazungumza na simu anaganda bila kutoa majibu. Alikuwa anashindwa kabisa amwambie kitu gani mkurugenzi wake, kwa sababu kama angetoa neno moja tu basi lingemsababisha shida. Kwa sasa mwalimu huyu akiwa amejificha anakata simu na kisha kuandika ujumbe kwenda kwa mkurugenzi akimweleza kile ambacho kilikuwa kimetokea na kina nani ndio walikuwa wanahusika na tukio hilo pia. Oya King, kwa nini usipasue kabisa kichwa cha huyo mshenzi hapa? Alikuwa anazungumza vile bwana Abasi Makunja, na huku alikuwa anamtazama dereva ambaye huyu alikuwa amesimama tu, na huku alikuwa amejikunyata kwa kushikilia sehemu ambayo alikuwa ametobolewa na risasi. Uso wake ulikuwa umejikunja kwa maumivu makali. Abasi Makunja alikuwa hajali kabisa hali ya huyu dereva. Anamrukia na teke la kifuani na kumfanya dereva arudi nyuma na kuegemea gari hili la wanafunzi. Mjinga Isa huyu anaweza vipi kuendesha gari kama kipofu bwana? Ana bahati sana nimemkosa kosa na risasi ya kifua. Alikuwa anazungumza vile King kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira, ambaye anaonekana sasa alikuwa na hema juu juu kwa wingi wa jaziba ambazo alikuwa nazo, na huku alikuwa ameshikilia bastola yake. Hawa wote hawakujua kabisa kwamba mwalimu mmoja wa kike alikuwa amejibanza kwenye siti moja ndani ya basi la shule, na bado alikuwa hajazima kabisa kamera yake ya simu ambayo ilikuwa inaendelea kuchukua tukio hilo kupitia dirishani. Nipishe kwanza nimpasue huyo mjinga. Anaweza vipi kutusababisha ajali namna kama hii? Alikuwa anazungumza vile kijana Arnold Ngusa, na huku alikuwa anamsogelea dereva wa gari hili la wanafunzi na kisha kumzibua na ngumi moja ya uso. Wakati ule ule pia tayari bwana Peter Mkereja na yeye alikuwa ameshamfikia dereva na kisha kumzabua na teke la tumbo. Wanafunzi walikuwa wanapiga kelele za kilio kwa maana kwamba walikuwa wameona hatari iliyokuwa inawakabili. Walimu wao walikuwa wamekaa kimya tu, walikuwa wanashuhudia uovu ambao walikuwa wanafanya vijana hawa ambao walikuwa ni watoto wa viongozi wakubwa katika huu ukanda wa kusini. Oya, imeshakuwa jao tayari hapa. Tuondoke zetu mara moja. Alikuwa anazungumza vile Abasi Makunja, na huku alikuwa anashika mkono wa King na kisha kumuongoza kwenye gari. Wakati huo bwana Arnold alikuwa anamuongezea ngumi huyu dereva ambaye ukiachilia mbali bega lake kuvuja damu, lakini pia hata uso wake ulikuwa umechakaa kwa ngumi. Dakika chache baadaye wakina King walikuwa wanaingia kwenye gari na kisha kugeuza gari hilo. Walikuwa wanashika njia kuelekea kule ambako walikuwa wametokea, yani upande wa mjini. Na ameshatuharibia tayari huyo mshenzi. Sasa hivi tu mshua lazima atapata habari. Wacha tuwai mjini. Alikuwa anazungumza vile King, na huku alikuwa anaendesha gari kwa mwendo wa taratibu kutokana na kwamba gari hilo lilikuwa linatoa mlio fulani hivi kwenye ubavu wa kulia. Ukiachilia mbali hata kwenye tairi moja kuna sehemu palikuwa pamekwanguka pia. Tukielekea tena upande wa pili, Inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo akiwa ndani ya gari lake dogo Toyota Carina TI ambalo alikuwa amekabidhiwa kwa masuala ya kiuchunguzi. Kwa sasa alikuwa anakatiza katika mtaa wa Mpambarioto pembezoni mwa maduka ya kisasa ya Komba Majembe. Mara akasikia simu yake ilikuwa inaanza kuita. Mwanzo alidhani ya kwamba atakuwa ni mpenzi wake mpya Abigail Mkereja ndio alikuwa anapiga. Akajikuta alikuwa anatabasamu na kuchukua simu hiyo. Lakini sasa mara baada ya kutazama simu yake akaona kwamba mpigaji alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Ilikuwa ni namba ya Mzee Haule. Mzee Haule alikuwa anamjua kabisa kwamba alikuwa ni mkurugenzi, kwa maana kwamba alikuwa ni mmiliki wa shule ya Haule Pre and Primary School. Alikuwa anamfahamu kutokea miaka mitatu iliyopita. Ilikuwa ni kipindi ambacho inspekta huyu alikuwa anachunguza tukio la kubakwa kwa wanafunzi wa kidato cha tatu wa shule yake na mbakaji akiwa ni mwalimu, kwa sababu shule hii licha kwamba ilikuwa inafundisha wanafunzi wa shule ya msingi, lakini pia kulikuwa na shule ya sekondari pia hapo hapo. Atakuwa na issue gani huyu mzee? Alikuwa anajiuliza pale swali Inspekta Revocatus, na huku alikuwa anatazama simu yake kwa sekunde chache kabla hajaichukua na kisha kuipokea, na huku alikuwa anaendelea kuendesha gari taratibu kuelekea mtaa wa Zanzibar akitokea kwenye maduka ya Mbogoland Sonara ambayo haya yanamilikiwa na dada wa dhahabu ambaye tulimuona kwenye simulizi ya Kiapo cha Fukara. Alo mzee Haule, shikamoo. Anasalimia vile Inspekta Revocatus Barongo mara baada ya kupokea simu. Marhaba kijana wangu. Sasa nimekupigia simu hapa kuomba msaada wako. Alikuwa anasikika mwanaume akiwa anazungumza hivyo upande wa pili wa simu, na alikuwa anazungumza kwa sauti iliyokuwa na taharuki na mshtuko wa wazi kabisa. Na hiyo inamshtua kidogo Inspekta Revocatus ambaye licha alikuwa amezoea ndio kukutana na simu kama hizo, lakini uongeaji wa mzee huyu ni wazi kabisa kwamba ulikuwa umemshtua. Vipi mzee, kuna usalama kweli? Mbona kama uko tofauti sana kwenye uongeaji wako mzee? Alikuwa anauliza pale swali Inspekta Revocatus Barongo, na huku alikuwa anazidi kupunguza mwendo wa gari lake. Kijana wangu, kusema kweli kabisa hata mimi sielewi, lakini kuna tatizo limetokea huko Mshangano.
Wanafunzi wangu walienda Maembe Forest kule kwa ajili ya utalii kidogo, na hisho wamepatwa na tatizo. Sijajua kabisa ni tatizo gani, kwa sababu aliyenipigia simu ameshindwa kabisa kuzungumza. Alikuwa anasikika mzee Haule akiwa anazungumza vile kwa taharuki. Hapo sasa Inspekta Revocatus Balongo akajua kwamba tayari jukumu lingine lilikuwa limepatikana, lakini alikuwa anahisi ni kwamba itakuwa ni ajali ya kawaida tu. Okay, basi sawa mzee, wacha nikimbilie huko mara moja, na kama utapata lolote basi nijulishe mapema mzee. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus kabla hawajaagana na kisha kukata simu. Hapo Inspekta Revocatus ambaye bado alikuwa mtaa wa Zanzibar alikanyaga mafuta kwa nguvu na kuondoa gari kwa spidi kuelekea upande wa kaskazini, na akienda kuibukia katika maungio ya barabara ya Sido, kwa maana kwamba ile barabara ya mtaa wa Viwandani, na kisha anakata kulia na kwenda mpaka Pacha 4, kwa maana kwamba njia panda ya mkuu wa mkoa. Yeye anafuata upande wa kushoto na kuelekea Bomba Mbili. Inspekta Revocatus akiwa ameshatembea kilomita kama 5 ama 6, anapishana na basi dogo Toyota Hiace ambalo hili lilikuwa limebondeka katika upande wake wa kulia na lilikuwa linaelekea mjini kwa mwendo wa taratibu kabisa. Inspekta Revocatus hakulijali kabisa gari hilo. Zaidi aliendelea tu kuchochora kuelekea kaskazini mwa mji wa Songea, na huku alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni kitu gani ambacho kimewatokea wanafunzi pamoja na walimu wao, na kama ilikuwa ni ajali basi isiwe na vifo wala majeruhi. Tukielekea tena upande wa pili, majira ya saa 9:15 za alasiri, utulivu wa eneo hili ulikuwa ni mkubwa sana kama ilivyo kawaida yake. Utulivu unaambatana na sauti ya mziki wa rege, lakini leo ilikuwa ni zaidi. Tunasikia pia kelele fulani za kitu ambacho kilikuwa kinagongwa. Kelele hizo hazijifichi hata kidogo, zinafahamika kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anakata mti. Ni kweli kabisa, Babu Mchopa ambaye alikuwa nyumbani kwake kule kwenye banda lake lililokuwa na jiko, alikuwa ametundika vipande vifupi vya miti pamoja na baadhi ya vitu kama vyupa tupu vya pombe, sambamba na chupa yake ya pombe kali ambayo alikuwa anainywa taratibu. Mkononi mzee huyu alikuwa ameshikilia panga dogo ambalo hili alikuwa anachonga na kukata vipande vya miti katika vipimo ambavyo alikuwa anahitaji. Na mara baada ya kuikata hiyo miti alikuwa anaweka katika mtindo wa mafungu mafungu, na ni wazi kabisa kwamba kuna maandalizi fulani hivi alikuwa anayafanya. Dakika kama 10 tu baadaye, mzee Mchopa akiwa anaendelea tu na kazi yake kama kawaida, mara anasikia mungurumo wa gari ambalo hili alikuwa analijua kabisa, yani lilikuwa ni lile Land Rover 110 ambalo linaendeshwa na mjukuu wake Arvin Mchopa. Na sekunde chache baadaye analiona gari hilo likibukia upande huo wa nyuma ya nyumba. Lakini halikuwa ni gari moja, kwa maana kwamba Land Rover 110 hilo lilikuwa linaongozwa na gari jingine dogo jeusi BMW S6 ambalo lilikuwa linapendeza na kuvutia kweli kweli kwa upya wake. Babu Mchopa anaacha tabasamu laini katika uso wake. Hapa kweli kabisa huyu mtoto ametoka nyumbani kwao. Alikuwa anajisemea vile tu mzee Mchopa, na huku alikuwa anasogelea hili gari jipya BMW ambalo sasa lilikuwa limesimama nyuma ya Land Rover 110. Babu, vipi unaishangaa chuma eh? Alikuwa anazungumza vile kwa utani ya Arvin, ambaye sasa alikuwa ameshuka kutoka kwenye gari Land Rover 110 na sasa alikuwa anapanda nyuma ya gari hilo kwa ajili ya kushusha vifaa ambavyo hivyo walikuwa wamenunua huko mjini kwa kufuata maagizo ambayo babu alikuwa amewapatia. Lazima nishangae mjukuu wangu. Wakati wetu magari mazuri tulikuwa tunayaona kwenye magazeti ya wazungu tu basi. Alikuwa anazungumza vile Babu Mchopa. Na wakati huo Dr. Linda alikuwa ameshashuka kutoka kwenye gari na mlango ulikuwa wazi, na hiyo ilimpatia nafasi mzee Mchopa kutazama ndani. Na sio tu kulikagua. Mara baada ya kumaliza kazi yetu ili gari litakuwa la kwake. Alikuwa anazungumza vile Linda, na huku alikuwa anazunguka upande wa nyuma ya buti na kisha kufungua hiyo sehemu ya kuwekea mizigo. Hata ukiniachia sidhani kabisa kama nitaliendesha kwa raha. Lazima tu huyu mpuzi ataliharibu mara moja. Alikuwa anazungumza vile mzee Mchopa ambaye huyu alikuwa anatembea kumfuata Linda nyuma ya gari, na macho yao yanaweza kuona visahani 6 vya namba za usajili wa gari hili vilikuwa na namba tofauti tofauti.
Huyo Arvin hata sikuachi babu, lazima tu nitaondoka naye ili kusudi ya kuacha uendeshe gari mwenyewe kabisa kwa raha. Alikuwa anazungumza vile Daktari Linda na wote walicheka kwa maana kwamba ilikuwa ni kama jambo la utani, yani kwa kile ambacho Linda alikuwa amezungumza kwamba eti mara baada ya kumaliza kila kitu ataondoka pamoja na Arvin. Wote kwa pamoja sasa wanasaidia na kushusha mizigo kwenye gari Land Rover 110 na kisha kuiweka pale ambapo alikuwa amekaa babu. Kulikuwa na kamba, lakini pia kulikuwa na misumari pamoja na waya mgumu, bila kusahau vitu vingine vingi tu ambavyo tutakuja kuvijua baadaye. Muda wote walikuwa wanazungumza na kucheka tu kwa furaha. Arvin pamoja na Linda hawakuacha kutaniana na kufanyana masiara hapa na pale, japo haikuwa kwa kudhamiria, lakini ilikuwa natokea tu na kujikuta walikuwa katika hali kama hiyo ya masiara. Nafikiri kwamba ilikuwa ni kutokana na kuzoeana sana. Babu Mchopa alikuwa anaona michezo hiyo na yeye alikuwa anaishia kutabasamulia pembeni tu basi. Tukielekea tena upande wa pili, tunarejea tena pale Makema Kuluga Hoteli ambako Kopro Rahimu Mtauni pamoja na vijana wake watatu, yani askari wenzake watatu na yeye akiwa wanne, tayari walikuwa wameshakaa pale hotelini kwa muda wa lisaa zima, na walikuwa wameshakula na kupata bia nne nne kwa kila mtu, na zote ilikuwa ni kwa ufadhili wa meneja Rose, ambaye huyo kusema kweli kabisa alikuwa anawaogopa sana vijana hawa, na alikuwa anaona wazi kabisa kama walikuwa na nia mbaya na kijana Arvin Mchopa. Lakini ni kwa nini Rose hakuwaza kwamba Arvin Mchopa anaweza kuwa ni mhalifu na kwamba alikuwa anatafutwa ili kusudi akawajibike kwa uhalifu wake ambao alikuwa ameutenda? Sababu ni kwamba Rose alikuwa ni mhasibu wa ile hoteli na alikuwa ameshafanya kazi na wafanya biashara wengi ambao uaminifu wao unakuwa ni mdogo sana. Lakini kwa Arvin Mchopa ilikuwa ni tofauti kabisa, ambaye huyu hajawahi kabisa kuwaletea nyanya wala matunda mabovu, ama hata kuleta mboga mboga ambazo zimeharibika, ama hata kufanya udanganyifu wowote ule, iwe kwenye bidhaa ambazo alikuwa analeta ama hata kwenye mahesabu pia. Daima kijana huyu alikuwa ni mstaarabu siku zote kama vijana wa Njombe huko kwake na Felix Mwenda. Mkuu, naona muda tayari. Kama vipi msitue yule demu amcheke huyo bwege tukamdabue mara moja. Alikuwa anazungumza vile PC jioni, na huku kila mtu alikuwa anamalizia bia yake ya mwisho. Sawa, wacha nipande ofisini kwake mara moja. Alikuwa anazungumza vile Kopro Mtauni, na huku alikuwa ananyanyuka kutokea kwenye kiti na kisha kuelekea ndani ya jengo la hoteli, kwa sababu alikuwa amekaa kwenye viunga vya nje ya hoteli hiyo. Lakini huku upande wa pili nako bidada Abigail Mkereja sasa alikuwa anaingia ndani, na huku alikuwa ni mtu mwenye furaha tele. Alikuwa anaelekea chumbani kwake ambako anajifungia na kuvua nguo zake zote, anakwenda kuoga na kisha anarejea na kujilaza kitandani, na huku alikuwa na gauni jepesi sana ambalo hili huwa analitumia kulalia tu, na tena mara chache sana. Ndani hakuwa amevaa nguo yoyote ile, sio chupi wala sio sidiria. Abigaili akiwa mwenye furaha tele anachukua simu yake na kisha kutazama kama kuna ujumbe ama hata kama kuna missed call kutokea kwa mpenzi wake mpya Inspector Revocatus, lakini haoni chochote kile. Anaamua kubofya na kisha kuitafuta namba ya Inspector Revocatus ambayo alikuwa amekabidhiwa muda mfupi tu uliopita. Abigaili akiwa mwenye tamaa ya kumpigia kijana huyu, anaipata namba ya Inspector Revocatus na kisha kutaka kuipiga, lakini anasita kidogo kupiga. Lakini si ataniona mimi ni malaya? Alikuwa anajiuliza pale swali Abigaili, na huku alikuwa ametulia tu kwa sekunde chache na simu mkononi. Wacha kwanza nisubiri kidogo, pengine bado atakuwa njiani. Anajisemea tu hivyo mtoto wa mama Abi, na huku alikuwa anabofya simu na kuanza kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii. Dakika mbili baadaye akiwa anaendelea tu kupekua kwenye mitandao, na huku habari nyingi zikiwa ni zile zile za Abdalla Mdungi kuuliwa na mrembo mwenye gobole jana usiku. Mara mlango wa chumba chake unafunguliwa bila hodi wala utaratibu, na hiyo inakuwaga ni tabia ya mamake mzazi, hasa pale ambapo anaingia chumbani kwake. Abigaili anageuza shingo yake kutazama mlangoni, anamuona mama yake ambaye alikuwa ameingia, na huku alikuwa amejawa na hasira kutokana na uvaaji wake.
Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amerejea hapa nyumbani muda mrefu kutoka msibani. Unaweza kuniambia ulielekea wapi? Alikuwa anauliza vile swali mama yake Abigail kwa sauti ambayo ilikuwa na jaziba. Nilikuwa nimekwenda tu kumsindikiza mgeni mama. Alikuwa anazungumza vile Abigail, na huku alikuwa anamtazama mama yake kwa macho ya tahadhari. Ni mgeni gani alikuja hapa? Anauliza vile swali mama yake Abigail kwa sauti kavu iliyokuwa na hasira. Ukweli ni kwamba kutoka Abigail akiwa mdogo, utokaji wake hapa nyumbani ni wa safari ambazo zilikuwa zinaeleweka tu basi, kwa maana kwamba hakuwa na kibali kabisa wala hakuwa na ruhusa ya kujitokea nyumbani bila kuruhusiwa na mama yake. Japo pale ambapo huwa anaaga basi huwa anapewa ruhusa ya kutoka. Lakini pia hata yeye alijiwekea desturi ya kuaga kila pale ambapo alikuwa anataka kutoka. Alikuwa amekuja Revocatus hapa mama kuzungumza na kaka Peter. Ndio akaomba nimsindikize tu mara moja. Alikuwa anazungumza vile Abigail kwa sauti ya upole, kwa sababu nidhamu ni tabia yake siku zote. Na mara baada ya kuzungumza hivyo mama yake alitulia kidogo na ni kama alikuwa amepoa hivi. Kaka yako alisema kwamba anaenda wapi na Arnold? Alikuwa anauliza vile swali mama Abi, na hapo ndipo sasa Abigail alipogundua kwamba Peter naye kumbe alikuwa ametoka. Mimi wala hajaniaga kabisa mama, na tena nilikuwa sijui kabisa kama kaka ametoka. Alikuwa anazungumza vile Abigail, na hapo sasa kinyonge mama Abi alikuwa anatoka chumbani kwa Abigail na kisha kuelekea sebuleni. Yaani huyu mtoto mbona haogopi kabisa, lakini licha ya haya yote ambayo yanatokea, lakini bado tu anaendelea kuzurura mitaani. Anasikika mama Abi kwa mbali alikuwa anazungumza vile kwa kulalamika mwenyewe, na hiyo inamshangaza kidogo Abigail. Kwa sasa ina maana kwamba kaka Peter yeye kutoka hapa nyumbani ni haki yake, lakini mimi nikitoka tu ndio wa kugombezwa kama hivi. Alikuwa anajisemea vile Abigail ambaye alikuwa na miezi michache kutoka amemaliza chuo cha uhasibu, ambaye sasa alikuwa anawaza kuhusu ugumu ambao ataupata kukutana mara kwa mara na mpenzi wake mpya. Na nikifanikiwa kupata kazi tu basi nahama kabisa hapa nyumbani. Siwezi kabisa kuendelea kubana wabanwa kama mtoto mdogo kila siku kama hivi. Alikuwa anajisemea vile tu Abigail, na huku alikuwa anaanza upya kupekua simu yake. Abigail anapekua simu kwa sekunde chache, lakini ghafla anakutana na video iliyokuwa na kichwa cha habari ambacho kilikuwa kinasomeka King pamoja na wenzake wamchakaza kwa risasi dereva wa gari la shule. Kusema ukweli kabisa, habari hiyo inamshtua sana Abigail, ambaye huyu anaamua kufungua kabisa hiyo video ambayo haichelewi kabisa kuanza kuonyesha. Abigail macho yake yote sasa yalikuwa kwenye ile video ambayo ilikuwa inaonekana ilikuwa imechukuliwa kwenye eneo ambalo lilikuwa na pori kubwa. Anaona kulikuwa na kundi kubwa la watu ambalo lilikuwa linahusisha wanafunzi pamoja na vijana wakubwa wenye muonekano tofauti tofauti, ikiwa wapo waliokuwa wamevaa mavazi yao vizuri kabisa kwa nidhamu na heshima, lakini pia wapo ambao walikuwa matumbo wazi, kwa maana kwamba vijana wanne pamoja na wanawake wanne ambao walikuwa wamevalia mavazi yaliyofaa kabisa kuvaliwa chumbani, na huku walikuwa wameshikilia chupa za pombe katika mikono yao. Video ilikuwa inaendelea tu na ilikuwa inamuonyesha King Rafael Maembe alikuwa anatoa bastora kwenye gari na kisha kumpiga risasi dereva wa basi la shule. Kelele zilikuwa zinazidi na video ilikuwa inakosa uang'avu vizuri kwa sekunde chache kabla baadaye haijatulia tena na kumuonyesha mchukua video alikuwa anachukua kutoka ndani ya gari, na sasa wanaonekana akina Abasi, Peter pamoja na Arnold wakiwa wanamshambulia dereva ambaye alikuwa amejishikilia kwa maumivu makali ya bega lake. Abigail anachukua kitenge na kisha kujifunga kifuani. Anatoka chumbani mbio mbio na simu yake mkononi na kuanza kumwita mama yake, ambaye sasa anawakuta mama pamoja na baba yake walikuwa sebuleni. Baba alikuwa anapiga simu sehemu ambayo Abigail hakuwa anajua kabisa ilikuwa ni wapi. Mzee Mkereja pamoja na mke wake wanashtuka sana. Hawajui kabisa Abigail anawaonyesha kitu gani. Lakini wanapoitazama video ambayo inamuonyesha mtoto wao Peter Mkereja akiwa na wenzake na walikuwa wanamshambulia dereva wa basi la shule, hapo kidogo sasa mama Abigail ananyosha mikono yake juu kwa mtindo wa kushukuru. Asante Mungu, yuko pamoja na wenzake.
Anazungumza vile mama Abi kwa sauti ambayo ilikuwa na kufurahi. Abigail kusema kweli kabisa anashangazwa na kitendo hiki cha mama yake. Japo haikuwa ajabu sana kwa wazazi wake kufanya kama vile, kutokana na jinsi vile ambavyo alikuwa anajali usalama wa mtoto wao. Lakini sasa alikuwa anashangaa ni vipi mama yake alikuwa anashangilia kuona mtu alikuwa anapigwa risasi. Abigail anamtazama baba yake ambaye bado alikuwa anazungumza na simu. Bwana Makunja, naona watoto wako salama kabisa bwana. Na kumbe wako wote wanne kwa pamoja. Alikuwa anazungumza vile mzee Mkereja kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa furaha tele. Hapo sasa Abigail anaishiwa pozi, anaondoka na simu yake kurejea chumbani. Na kichwani alikuwa anajiuliza hii ni aina gani ya wazazi ambao alikuwa nao? Wazazi ambao licha ya kwamba walikuwa ni viongozi, lakini hawakuweza kabisa hata kujali kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye video ile. Wao walikuwa wanafurahia tu kuona kwamba vijana wao walikuwa salama. Walikuwa hawajali kabisa kile ambacho vijana hawa walikuwa wanafanya kwa huyu dereva wa basi la shule. Tukielekea upande wa pili tena kule shambani, mara baada ya kumaliza kushusha mizigo, Alfred Mchopa pamoja na Dr. Linda wanapeana muda wa kuoga na kisha wanamwaga Babu Mchopa na kuingia kwenye gari BMW, na kisha safari ya kurejea tena mjini inaanza mara moja. Na wote walikuwa wamebadilisha nguo, na huku akimwacha Babu Mchopa alikuwa anaanza kutengeneza mitego kwa kutumia vitu ambavyo alikuwa ameletewa na akina Alvin Mchopa kutokea mjini. Sasa Linda alikuwa amekaa siti ya pembeni ya dereva. Alikuwa anaperuzi mtandaoni na huku alikuwa amevalia suruali nzuri ya jinsi ambayo hii ilikuwa imemkaa vizuri kabisa katika mwili wake. Lakini pia alikuwa amevaa t-shirt ambalo halikuwa na picha wala maandishi yoyote, ambalo alikuwa amelifunika kwa koti kubwa jeusi la kuzuia baridi pamoja na kofia ya sweta maarufu kama mzura, ambao huu ulikuwa umeficha nywele zake vizuri kabisa. Na chini miguuni alikuwa amevaa buti jeusi. Alvin Mchopa yeye alikuwa amevalia suruali ya jinsi pamoja na t-shirt jeusi pamoja na koti kubwa la baridi yani jacket, bila kusahau kofia ya kepu, na alikuwa anaendesha gari taratibu na huku sauti za muziki laini kutoka kwenye spika za redio kwenye gari zikiwa zinawaburudisha ipasavyo. Kutoka walipoanza safari kutoka nyumbani kwao kule mashambani, wote wawili walikuwa kimya kabisa kwenye gari, licha kwamba kila mtu alikuwa busy tu na kile ambacho alikuwa anafanya. Yani Alfred Mchopa alikuwa busy tu kuendesha gari, na huku Dr. Linda Alexander alikuwa anaperuzi mtandaoni. Lakini sasa wawili hawa kila mtu alikuwa anachakata jambo fulani kichwani mwake. Wakati Linda akiwa anaperuzi mtandaoni, mawazo yake yote yalikuwa juu ya Alvin Mchopa. Alikuwa anavuta picha kwa jinsi vile ambavyo walikuwa wamelala usiku wa kuamkia leo kwa pamoja, na huku kijana huyo sehemu zake za siri zikiwa wazi kabisa na tena zikiwa zimejitutumua kwa matamanio. Linda anakumbuka vizuri kabisa jinsi kiungo hicho cha uzazi kilivyokuwa kimemgusa kwenye eneo la juu la kitumbua chake na jinsi alivyokiona na kutaka kujaribu kukigusa. Lakini Arvin yeye alikuwa anawaza juu ya uzuri wa mwanamke huyu ambaye kusema kweli kabisa alikuwa anawaza kabisa kwamba kila kitu ambacho alikuwa anazungumza kuhusu yeye ulikuwa na utani mtupu, na kwamba mwisho wa siku Linda ataondoka zake na kumwacha Arvin akiwa anaendelea tu na maisha yake, kwa sababu walikuwa ni watu wawili kitofauti kabisa, iwe ni kijinsia, hata kiuwezo wa maisha pia, lakini pia hata kielimu, hata kimonekano walikuwa tofauti. Linda alikuwa ni mwanamke wa daraja la juu kabisa mara 100 ya Arvin. Lakini sasa wakati Linda anaendelea tu kuwaza na huku anaperuzi mitandaoni, mara akaona kitu kwenye mtandao. Washenzi kabisa hawa. Yaani kumbe bado tu anaendelea kusumbua watu mitaani. Na leo nasema ukweli kabisa kwamba siwaachi. Lazima tulimalize mmoja kati yao. Alisikika Linda alikuwa anazungumza pale kwa hasira kali, na huku alikuwa anamsogezea simu Arvin Mchopa na kumwonyesha video fulani ambayo hii ilimfanya Linda tabasamu, na huku Arvin alikuwa anaingiwa na wasiwasi mkubwa. Ilikuwa ni ile video ambayo ilikuwa inaonyesha King Rafael Maembe pamoja na wenzake wakiwa wanamshambulia dereva wa basi la shule. Bwana, hapa safari inaendelea kuelekea huko mjini. Leo pia ni lazima mmoja kati ya wale vijana wanne atauawa. Atakuwa ni nani? Hata Hatima ya hii operation ya Dr. Linda Alexander pamoja na Arvin Mchopa itakuwaje? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 11 katika msimu huu wa pili wa Gobole la Urithi. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.